Sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayotokea duniani, lakini pia usomaji wa magazeti kila siku asubuhi ambayo tunaangazia magazeti ambayo tunakuwa nayo hapa studio. Majina yangu nafahamika kama Dickson Stefan, ambaye nitakusomea magazeti ambayo leo niko nayo, nikiongozwa na gazeti la Mwananchi ambalo lina habari lakini pia na habari nyingine za michezo. Na gazeti la pili ni gazeti la Mtanzania Daima ambalo pia nitakusomea hapa mezani baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vinahusika ama vimeandikwa leo katika gazeti hili ili kuweza kulitafuta kwa ajili ya kusoma habari zaidi. Lakini gazeti la michezo nitakuwa nalo ni Mwanaspoti ambalo nitakusomea habari zote za michezo zilizoandikwa katika gazeti hili ili kuweza kukufikishia na wewe kwenda kulisoma zaidi. Gazeti la mwisho ni Amani kutoka Global Publishers, nalo nitakusomea kwa ajili ya habari ambazo zimeandikwa ndani yake. Karibu katika usomaji huu wa magazeti na vichwa vya habari ambavyo vimehusika sana katika magazeti ya hivi leo, nikianza na gazeti la Mwananchi. Katika Mwananchi ambalo limetoka Alhamis Oktoba 11, 2018, kichwa cha habari kikuu ama habari kuu hivi leo inasema Dr. Bashiru aonya makada wanaoiponda CCM mitandaoni. Huyu tunafahamu ni kiongozi mkuu wa CCM, amewaonya makada ambao wanaiponda CCM kupitia mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram, Twitter ama mtandao wowote ule wa kijamii. Amewaonya makada hao kuiponda CCM mitandaoni. Lakini katika habari nyingine zinasema Majaliwa awaacha matumbo joto viongozi Kyerwa. Tunafahamu habari inayoendelea kutoka Kyerwa ni kusimamishwa kwa viongozi wa polisi kuruhusu uchunguzi zaidi. Yeye ameendelea kuwaonya viongozi wengine. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema kwamba kama unataka kazi kubwa, kama unataka kazi ya mshahara mkubwa omba hii. Yani hii ukitaka habari ama ukitaka kazi yako iwe na mshahara mkubwa, basi kuna hii kazi unatakiwa uiombe. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini katika habari nyingine zinaendelea kusema boss wa DART anusurika kupoteza kazi kisa UDART. Tunafahamu mwendo kasi na changamoto zake hapa Dar es Salaam zinazoendelea, lakini bosi wake amenusurika kupoteza kazi yake baada ya UDART kupatwa na matatizo. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ni inasema njia za panya tishio mafuta ya kula nchini. Njia za panya ambazo zinapitisha kwa magendo mafuta ya kula ni zinatishia mafuta ya kula hapa nchini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ambayo imetokea katika magazeti mengi hivi leo ni kuhusiana na kifo cha mwandaaji wa muziki hapa Tanzania maarufu kama producer, anafahamika kwa jina la Pancho Latino. Habari inasema hivi: Mbudia, kisiwa kilichoondoa uhai wa Pancho Latino. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika michezo ambayo inapatikana ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwananchi inasema hivi: mrithi wa Juma huyu hapa. Huyu ni mrithi wa Masud Juma ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya Simba. Habari yake imeandikwa ukurasa wa 36, hivyo ukinunua gazeti hili basi utajipatia. Lakini katika habari picha katika gazeti la Mwananchi unaona watu wakiwa katika tayari ya kupanda gari la mwendokasi jijini Dar es Salaam, na ikionyesha watu wakipitia ama wakisukumizana kuingia dirishani. Huu mtindo ulishawahi kutumika zamani sana kipindi cha uhaba wa vyombo vya usafiri, nikimaanisha magari, barabara kuwa mbovu sana na kusababisha watu abiria kuwa wengi katika vituo vya magari, lakini imetokea jana katika vituo vya mwendo kasi. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi ambao ni maalum kwa ajili ya michezo zaidi na burudani, kuna habari kuu inayosema hivi: mrithi wa Juma huyu hapa. Hivyo utakavyonunua utamfahamu ni yupi mrithi wa Masud Juma ambaye ni kocha msaidizi wa Simba ambaye amesitishwa mkataba wake na klabu hiyo, lakini yeye akarejea nchini kwa Burundi kwa ajili ya mapumziko, lakini aliahidi kwamba atarejea tena. Lakini habari nyingine inasema Stars yatua Cape Verde, Amunike atema cheche. Amunike ni kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars ya Tanzania, ametema cheche baada ya kutua Cape Verde kwa ajili ya mechi ya kimataifa ambayo itakutanisha Tanzania Taifa Stars pamoja na Cape Verde katika kuwania AFCON 2019. Hizi ni baadhi ya habari ambazo zimetokea katika gazeti la Mwananchi ambazo mimi nimekuletea, lakini wewe ili kuzisoma zaidi unaweza ukaenda kununua nakala yako then ukapata habari kamili. Na gazeti lingine ambalo niko nalo hapa mezani ni Mtanzania Daima au Sauti ya Watanzania, Tanzania Daima, lina habari nyingi ambazo zimetokea katika ukurasa wake wa kwanza, huku habari kuu ikiwa ni Majaliwa na Dr. Bashiru wahofia kura za JPM. Kauli zao zaibua mjadala ndani na nje ya CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Je, ni mjadala gani walioibua kutoka kwa waziri mkuu wa nchi Kassim Majaliwa pamoja na Bashiru ambaye ni viongozi wote wa CCM? Je, ni mjadala gani wameibua nje na ndani ya CCM kuhusu uchaguzi wa mwaka 2020? Unaweza ukanunua nakala yako ya Sauti ya Tanzania Daima ukapata habari kamili. Lakini habari nyingine ni DC, wanawake msijamiane na wanaume wasiotahiriwa. Huyu ni DC ambaye amewaonya wanawake kutoshiriki tendo la ndoa na wanaume ambao hawajaenda tohara. Na habari nyingine pia inasema kwamba usafiri wa mwendokasi kero tupu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Ni habari ambayo pia imetokea katika vyanzo vingi vya habari ama katika magazeti mengi ya hivi leo, ikionyesha ni jinsi gani kero ya usafiri wa mabasi ya mwendokasi umekithiri jijini Dar es Salaam. Lakini katika habari nyingine inasema kwamba CCM kwa waka moto, ukurasa wa pili. CCM kwa waka moto. Je, ni moto gani uliowaka katika Chama cha Mapinduzi cha CCM ambacho tangia kupata uhuru wa Tanzania mpaka hivi leo kipo madarakani na kinaendelea kuongoza? Je, ni moto gani walioupata? Basi unaweza ukapata nakala yako Tanzania Daima, ukaingia ukurasa wa pili ukasoma habari kuhusu CCM. Lakini nyingine inasema Lake Group kuzindua kiwanda cha vilainishi mitambo. Hichi ni kiwanda cha vilainishi mitambo ambacho kimezinduliwa na Lake Group. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 wa Tanzania Daima. Lakini habari nyingine inasema Stars wakata wingu usiku watua salama Praia. Praia ni Cape Verde walikwenda kwa ajili ya mechi ambayo itawakutanisha Tanzania Taifa Stars pamoja na Cape Verde katika kuwania tiketi ya kwenda kushiriki AFCON mwaka 2019. Lakini ukurasa wa nyuma pia wa Tanzania Daima kuna habari, picha pamoja na habari za michezo ambao zimeandikwa katika gazeti hili, huku habari kuu imeandikwa kwamba Stars wakata wingu saa 9 watua salama Praia. Ni baada ya Taifa Stars kuondoka alfajiri ya jana kuelekea Cape Verde kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Wametua salama katika mji wa Praia, hivyo wako tayari katika kukipiga mtanange dhidi ya Cape Verde ambao ni wenyeji kuwania tiketi na pointi 3 ambazo zitafikisha AFCON 2019. Lakini habari nyingine inasema Tshishimbi Dilunga sasa safi. Hawa ni wachezaji wa timu ya klabu ya Simba ni wachezaji wa timu ama klabu ya Yanga ambao walikuwa na majeruhi, lakini hivi sasa wameonekana wakifanya mazoezi na kuwa tayari kukipiga katika mitanange tofauti tofauti ya ligi kuu ya hapa Tanzania TPL. Ni Tshishimbi pamoja na Dilunga kutoka Yanga. Lakini habari nyingine inasema Beirut Marathon iwe chachu Lottery da Marathon. Habari hii inapatikana ukurasa wa 9. Unaweza ukapitia katika gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za michezo, ukurasa wa 19 ukapata habari hiyo. Lakini habari picha nyingine tunaona ni mwanadada anaitwa Hajanito afunguka mazito. Je, ni mazito yapi aliyofungua mwanadada Hajanito? Unaweza ukanunua nakala yako ukurasa wa 17 ipo habari hiyo. Lakini pia katika habari nyingine, picha inaonyesha wachezaji wa Taifa Stars wakiwa uwanja wa Mwalimu JK Nyerere hapa Tanzania wakiagwa na waziri wa habari, tamaduni na michezo Harrison Mwakyembe, daktari akiwa anawaaga, anawatakia salamu za mafanikio kwenda kufanikiwa Cape Verde dhidi ya mechi yao. Hili ni gazeti la Mtanzania Daima, lina habari nyingi, unaweza ukapitia zote baada tu ya kununua ama kupeluzi katika mitandao ya kijamii ambayo inahusika na kuweka magazeti. Na gazeti lingine ninalo gazeti la michezo ambalo hivi leo nikaona vyema nikusogezee kupitia studio zetu, linafahamika kama Mwana Spoti. Ni gazeti maalum kabisa kwa ajili ya michezo na burudani, lakini habari kuu ikiwa ni usajili mpya Yanga ni huu hapa. Je, ni usajili gani ambao kocha wa Yanga ameamua kufanya? Kuna habari picha pia ambazo zinawahusu wachezaji ambao wapo kwenye tetesi za kusajiliwa na klabu ya Yanga.
Mchezaji wa kwanza anaitwa Kimenya, wa pili anaitwa Mponda, lakini wa tatu anaitwa Ambokile kutoka Mbeya City ambaye alikuwa ni mchezaji bora wa mwezi huu uliopita, lakini na Juuko ambaye ameshawahi kuichezea klabu ya Simba, hivyo anatakiwa na klabu ya Yanga katika usajili mdogo ambao utafunguliwa Januari mapema mwaka wa 2019. Hivyo kusoma zaidi ama kuelewa zaidi nini kimeandikwa, unaweza ukanunua nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti then ukajipatia habari na matukio yote. Lakini habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti kuhusu michezo linasema mrithi wa Masud huyu hapa. Je, ni mrithi gani wa Masud Juma atakayerithi kiti chake katika uongozi wa Simba? Unaweza ukanunua pia gazeti ukaenda kujisomea. Lakini habari nyingine inasema hivi, Mrundi asepa afichua ukweli. Mrundi tunafahamu ni Masud Juma ambaye alikuwa ni kocha wa Simba msaidizi, amesepa kuelekea kwa Burundi, lakini amefichua ukweli. Je, ni ukweli gani? Pata nakala yako ya Mwanaspoti ili kuweza kupata habari zaidi. Lakini habari nyingine inasema hii ndiyo surprise ya Msuva. Imechorwa picha ya familia ya wanafamilia wa Msuva Simon, lakini pia pamoja na nyumba ambayo inasemekana amejengea familia yake. Lakini ili kupata habari hii kiundani zaidi, pata nakala yako ya Mwanaspoti ili kuweza kujua nini kimeendelea zaidi. Lakini katika upande wa nyuma ama ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti la Mwanaspoti, habari kuu inasema hivi, Wenger ana ofa mpya mezani. Huyu ni kocha ambaye aliongoza klabu ya Arsenal inayoshiriki ligi kuu ya England, ligi maarufu zaidi, ambaye ameongoza kwa muda mrefu zaidi. Arsene Wenger ana dili jipya mezani. Dili hilo ni lipi? Inasemekana kwamba klabu ya PSG, Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa inamhitaji sana sana sana, kwani viongozi ama makocha wa timu hiyo wapo katika mgogoro. Hivyo inamhitaji Arsene Wenger kwa ajili ya kuwa meneja mpya wa klabu ya PSG. Na habari nyingine ni tetesi kumuhusu Mbwana Ali Samatta. Nice ashikilia ulaji wa Samatta. Samatta bado anaendelea kutakwa na klabu ya Everton na hivyo huenda akasaini katika usajili wa dirisha dogo ambao utafunguliwa mwezi wa kwanza mapema kabisa mwaka 2019. Hizi ndizo habari za kimichezo na burudani ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwananchi la hivi leo. Unaweza kupata nakala yako katika mawakala, lakini pia kutembea katika mitandao ya kijamii ambayo inauza magazeti, hivyo utajipatia nakala yako na kupata habari zaidi. Lakini katika gazeti la mwisho ambalo leo nimekusogezea hapa mezani ni Amani. Amani ni gazeti kutoka Publishers Global, lina habari tofauti tofauti, habari kuu ikiwa imeandikwa mrembo anaswa akimroga Diamond. Ni mrembo yupi? Haifahamiki ni nani, lakini kuna habari picha ambayo imeonyesha Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto pamoja na mama yake. Lakini pia kuna picha anaonekana kama ni mganga na mtu mwingine ni dada hapa hajulikani ni nani, lakini kichwa cha habari kinasema mrembo anaswa akimroga Diamond. Ni mrembo yupi? Pata nakala yako ya gazeti la Amani, basi utapata habari kamili. Lakini pia habari nyingine inasema undani wa kifo cha producer Pancho ni pigo kwa mastaa kibao wa Bongo. Huyu alikuwa ni mwandaji wa kazi za muziki, yani producer ambaye ameshawahi kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Ni pigo kubwa kumpoteza. Lakini habari nyingine inasema kwamba mabasi ya mwendo kasi yazua kizaazaa da. Ni baada ya mwendo kasi kukumbwa na kero ya wapandaji ama abiria kuwa wengi katika kituo na wengine kupanda kupitia dirisha, lakini picha zilizosambaa zinaonesha hali si shwari katika uongozi wa UDART ama mwendo kasi ya jijini Dar es Salaam. Lakini katika ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili la Amani, habari kuu inayoongoza gazeti hili huku ukurasa wa mwisho inasema kwamba ajali ya basi yaua abiria 50 huko Kenya. Hii ni ajali ambayo ilitokea jana na kuua watu 50, ilithibitishwa hivyo. Lakini JPM atuma salamu za pole kwa wafiwa pamoja na rais wa nchi ya Kenya. Lakini habari nyingine inasema kwamba Petit afunguka kutoka na mtoto wa Gardner. Je, unataka kuifahamu zaidi habari hii kumhusu Petit na mtoto wa Gardner?
nini kinachoendelea, basi unaweza ukanunua nakala yako ya Amani ukajipatia habari kamili. Lakini habari nyingine inasema serikali ya daka matairi vimeo. Haya ni matairi ya magari mbalimbali, hapa inaonyesha ikipigwa picha ikichunguzwa, lakini pia yanasemekana kuwa ni vimeo, hivyo serikali imebahatika kuyadaka. Unaweza ukanunua gazeti la Amani kwa ajili ya kujipatia habari zaidi ambazo zote zinapatikana katika magazeti ya leo. Hapa mezani nilikuwa na habari na magazeti tofauti tofauti ambayo nimejaribu kukusomea. Gazeti la kwanza likiwa ni Mwananchi, lilikuwa limeandika habari nzito kuhusu Tanzania lakini na dunia kwa ujumla, na pia na habari za michezo zikiihusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini pia nilikuwa na gazeti la Mtanzania Daima ambalo nimekuangazia baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika gazeti hili. Pia ili kuweza kuelewa habari zote na vichwa vya habari nilivyokusomea, unaweza ukanunua nakala yako lakini pia ukajipatia habari zaidi. Lakini katika michezo nilikuwa na gazeti ambalo linaaminika sana katika uwanja wa michezo kusimulia stori mbalimbali kuhusu michezo ya Tanzania na duniani kiujumla, linafahamika kama Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili kuweza kufahamu habari za michezo zilizoandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini katika magazeti, gazeti lingine la mwisho kabisa nililokuwa nao hapa studio limeandika habari tofauti tofauti, ni Amani kutoka Global Publishers, nalo lina habari tofauti tofauti ambazo zinaandikwa na zinapatikana katika gazeti hili. Asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazini Mix, na huu ulikuwa ni usomaji wa magazeti, vichwa vya habari ni mfululizo kila siku asubuhi ya kila siku ya juma, ambapo tutakuwa tumefikishiwa magazeti yetu hapa ofisini ama studio kwetu. Na kusiendelea kutazama Kaskazini Mix, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @kaskazinimix. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kuwa familia zaidi, lakini kupata habari na matukio yote yanayotokea ulimwenguni. Majina yangu nafahamika kama Dickson Stefan, ambaye nimekusomea vichwa vya habari vyote ambavyo vimepatikana katika magazeti hivi leo. Asante na karibu kuendelea kutazama vipindi vingine.